Siku niliamua kabisa kutia moyo wangu konde, nikasema kwamba nataka kuujua undani wa kabila la watu ambao wanapatikana Bukoba ndani ya Kagera almaarufu kama Wahaya, kwa sababu kuna kitu kimoja kilinikwaza siku. Nilikwazika baada ya kumuona mtu mjivuni anajivuna, mimi nina hiki, mimi nina hiki, mimi nina hiki. Nikasema lazima huyu nimjue, huu ujivuni umetokea wapi? Nini asili ya ujivuni kwa kabila la watu wa Wahaya? Hawa Wahaya kwa nini wajivuni? Watu wanaojishaua hawa, kuna asili yake. Hebu niambie imetokea wapi?
Kambi Popote.
Kujivuna kwa Mhaya ni yale mazingira anakoishi, elimu. Maana Wahaya walio wengi wamesoma, wanaelewa na wanajua umuhimu wa kusomesha ni nini.
Wahaya kwanza walizaliwa katika sehemu ambayo waliweza kufanya kazi nzuri kiuchumi. Kwa hiyo ukakuta ile wanaita Nyarubanja system, wana mashamba makubwa, wanazalisha sana, chakula kilikuwa cha kutosha. Kwa hiyo mtu lazima ajivune.
Hiyo bana tabia imetokana na kuwa na uhakika. Unajua mtu ukiwa na uhakika wa maisha lazima ujivune. Tofauti na wenzetu wanasema bana huyu mtu anajigamba, lakini ukiangalia historia ya kwetu sisi Wahaya bana, kwanza kwenye masuala ya chakula tuko vizuri, food security tuko vizuri. Kwa hiyo Mhaya yeye ana uhakika wa kula.
Kitu cha kwanza ukilinganisha makabila mengine, chakula ni shida, lakini Mhaya ndizi, alikula samaki, alikula ng'ombe, maziwa. Sasa ikamfanya awe ni mtu wa kujivuna.
Masuala ya makazi, Mhaya ana uhakika wa makazi, ndio kajenga nyumba ya bati wa kwanza. Kwa hiyo anajua, anajivuna kwa sababu anaishi sehemu nzuri.
Mimi nadhani mazingira, yani yale mazingira yanayomzunguka yanamfanya akae, yani yeye anajiona kwamba yeye ni yeye.
Anajivunia kutokana na kitu alicho nacho.
Nadhani kujisifu kwake ni kwa sababu ya kusoma.
Mhaya ni msomi, kasoma toka awali, kasoma Mhaya anajua bana, umdanganyi kitu. Kwa hiyo lazima ajivune.
Na kujivuna huku ni historia kubwa, kwa sababu tunajua kabisa hata saizi ukimwona Mhaya anataka awe juu. Kwa hiyo ni watu fulani ambao sio wengi ukilinganisha na Tanzania yenye idadi ya watu milioni 50, labda tuseme Wahaya labda ni milioni 2.5, lakini ukweli Mhaya ndio ulivyo kwamba akifika sehemu anataka aonekana kwamba ni yeye. Na hiyo tabia imetoka kwa mababu na mababu, imeendelea kuwa adapted, inafanya mtu ajitambue, ajulikane, afanye vitu vikubwa. Sasa huwezi kufanya vitu vikubwa bila kujipanga. Kwa hiyo Mhaya mtu amejipanga na anajaribu sana kutumia Uhaya kueneza watu wengine. Hata ukija Bukoba hapa utakuta watu maofisini wanaongea Kihaya.
Na kama ukikuta labda wenzetu ambao wamechelewa kidogo wanaona kama anajivuna, lakini ndo hivyo, huwezi ukambadilisha Mhaya
Anajivunia kutokana na sehemu aliyofikia.
hata kama ni maskini, lakini ule umaskini wake utakuwa ni umaskini wa pesa, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni basic za maisha anakuwa navyo Mhaya.
Mwaya yoyote ukimfika sehemu yoyote, yani ukikutana naye sehemu yoyote, hajiweki nyuma, anajionyesha amesoma. Hata kama hajasoma atakwambia of course.
Kwa hiyo nafikiri Mhaya tungeenda mbele, hata Kihaya kingekuwa lugha ya taifa.
Kambi Popote.
Moja ya vitu ambavyo vinaweza kunifurahisha pale ambapo namzungumzia Mhaya ni namna ambavyo Mhaya akiingia ofisini. Nilikuwa najiuliza kwa nini Wahaya wanapendana. Ofisi moja tu ikiwa na Mhaya awe na cheo, lazima atamfeva Mhaya mwenzake, lazima atahakikisha kwamba ofisi inajaa Wahaya. Likawa linanitatiza lile jambo, nikalitafutia undani, nikasema lazima nijue asili ya hili jambo ikoje. Mjini choka mbaya, nenda vijijini, nyumba kama Ulaya. Nikasema hili lazima nilitafutie undani, nimeupata undani huu hapa.
Kambi Popote.
Kama utarudi kule nyuma kwenye historia ya zamani, Mhaya kaanza kujenga nyumba ya bati mjini kabla hata ya kujenga mjini, na watu wengi walikuwa Wakija Bukoba mjini walikuwa wanasema nyie Wahaya mnajenga kwenu vijijini, mjini hamjengi. Kwa hiyo yeye Mhaya anajipenda popote alipo.
Sawa, mashamba yanasababisha kuficha zile nyumba zionekana kwamba labda ziko karibu. Zingekuwa nyumba ziko karibu kama mjini, sisi ni mji wa, niseme tungekuwa mji wa kwanza, maana nyumba zilizoko vijijini nzuri na bora,
Mhaya anapenda siku zote kuwa juu. Hata akienda sehemu kujieleza kwake kutakuwa tofauti sana makabila mengine. Lakini vile vile Mhaya ni mtu ambaye ana aim high, siku zote anataka kuwa juu.
Anapenda vyeo kwa sababu ni kitu ambacho ni cha mwisho kwake. Vitu vyote anavyo. Sasa akikutana na cheo lazima awe juu. Vitu vyote anavyo, hamna kitu ambacho hana Mhaya. Kama elimu anayo, kama pesa anayo, sasa anataka kitu gani?
Cheo ni kitu kizuri. Kwa hiyo Mhaya kwa sababu amekuwa sio mtu wa kufanya kazi zile za suruba, alipenda sana kuwa juu. Na hata ukikuta secretary akija likizo, kama ni secretary labda yuko ofisi fulani Dar es Salaam au mfanya kazi sehemu nyingine nje ya nchi, akija hapo utasikia mimi ni meneja.
Mhaya ana struggle bana. Mhaya anatoka nje anatafuta. Mhaya ni mtu wa kwanza kutoka nje ya nchi. Utamkuta Kisumu, ukienda Kisumu unamkuta Mhaya bana. Anakuambia mimi nimekuja kutoka huku miaka ya 50.
kwa sababu ya kusoma kwetu, mazingira yale mtu anayoishi na chakula anachokula, basi anamfanya yeye aonekane ni bora.
Na yeye haoni vibaya kumsaidia mwenzake na akasemwa kwamba au anajipenda.
Hiyo imehamasisha watu wengi kila mara kufikiria kuwa wakurugenzi, kufikiria kuwa wanaendesha kampuni. Kwa hiyo yani hiyo imekuwa ni fursa kwa vijana, nasema kwamba sasa watu wameona kwamba ili ufanye vizuri lazima uwe meneja, lazima uwe mkurugenzi. Kwa hiyo hata kama ni karani akija nyumbani, hata kama anafanya ofisi ya rais, labda anafungua geti, lakini akija nyumbani atakwambia bwana, mimi niko kwenye ofisi ya rais, labda ni katibu.
Kuna msemo mmoja huku kwa Wahaya kwamba utalisa bana bandaye abenkoko mbalala. Usitoe huduma ya kwanza labda kwa kuku au kwa mbwa wakati watoto ndani wamefunga matumbo wana njaa. Kwa lazima umvute mwenzako, ndugu yako.
Sasa the way anavyo struggle ndivyo anavyo, akimkuta mwenzake na yeye ana struggle inabidi amvute, amsaidie.
Maana sisi Wahaya, yani ule upendo wa kusema kwamba umtafute jamaa yako, umtafute ndugu yako, basi ni kutafuta jinsi gani tujiinue kiuchumi.
Hivyo vitu vimekuwa ni obi sana ya kwa Wahaya, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kupenda vitu vya juu.
Na sehemu nyingine si tunakuwa identified tu. Ukienda kama Dar es Salaam hivi ukakutana na mtu ukamwambia bana natokea Kagera, hapa hapo automatic atakwambia bana uomuka vipi mtu wa nyumbani.
Yani ni nature ya kwetu Wahaya imejengeka kabisa. Iko hivyo, huwezi kuiondoa.
Kambi popote.